Mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Ulipotoa sadaka kwa mganga wa kienyeji au makaburini, haukuiacha tu sadaka yako pale, uliacha na moyo wako pale. Na ndio maana kuna vitu vingi sana vitaendelea kuandama maisha yako, kuna ndoto nyingi sana utaendelea kuziota za ajabu ajabu, kuna machangamoto mengi sana yataendelea kuibuka kwenye maisha yako kwa sababu uliuacha moyo wako. Haukuacha tu sadaka. Mahali ambapo unapeleka sadaka, unaupeleka na moyo wako. Kuna mtu ananielewa? Usije ukadhani tu bwana, nilimpa tu zile fedha, niliacha tu zile fedha, nilipeleka tu ule mfugo. Hapana, uliupeleka na moyo wako. Na ndio maana leo hii unapitia changamoto kubwa sana. Watumishi tunaanza kupambana katika maombi ya kukukomboa, maombi ya kukusaidia kwa nguvu kubwa sana, lakini wewe ndio ulifungua huo mlango wa shida. Turudi kwenye swali letu la msingi, kwa nini Mungu akusaidie?
Usinipite Mwokozi, unisikie.
Yesu ni mwema wakati wote na wakati wote Yesu ni mwema. Nasi tumepata kibali na sababu za ushindi kabisa mimi kukutana na wewe hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kutengeneza lakini pia kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tuko kwenye ratiba yetu nzuri kabisa, siku 21 za hapa madhabahuni, nasi tumedhamiria kabisa kwa mioyo yetu, tumedhamiria kabisa kwa akili zetu, tumedhamiria kabisa kwa nguvu zetu. Neno la Mungu linasema hivi: mpende Bwana Mungu wako kwa akili yako, kwa moyo wako wote na kwa roho yako pia. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hata sisi kwenye hii ratiba ya mfungo madhabahuni tumedhamiria kabisa kwa roho zetu, kwa mioyo yetu na kwa akili zetu pia. Unanielewa vizuri? Mungu ni mwaminifu, ametupa kibali tena cha mimi kukutana na wewe hapa madhabahuni, mahali ambapo kuna miujiza yake, mahali ambapo kuna ushindi wake, mahali ambapo kuna neema yake, mahali ambapo kuna baraka ambazo unatakiwa uzipate. Namshukuru sana Mungu, tumepata neema hii ya kipekee. Leo ni siku ya 12 madhabahuni na Mungu amekuwa mwaminifu sana. Kila iitwapo leo tunaona vile ambavyo Mungu anatupa ushindi, anatupa ushindi, anatuwezesha, anatusaidia mpaka tunakamilisha salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sitatumia dakika nyingi. Kuna vitu vichache nataka nikushirikishe. Kuna mambo machache kadhaa hapa madhabahuni na imempendeza Roho Mtakatifu uweze kuyafahamu kwa majira haya, ili kama kuna namna tunatakiwa tubadilike basi tubadilike, kama kuna namna tunatakiwa tutengeneze njia zetu basi tutengeneze njia zetu, na kama kuna namna tunatakiwa tufocus na Mungu ama tuongeze nguvu zaidi katika kumtafuta Mungu basi tufanye hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi sana wamekuwa wakipitia shida ama wakipitia changamoto. Labda nazungumza na wewe, umekuwa unatengeneza mazingira ya Mungu kukusaidia, kitu ambacho ni kizuri kabisa. Kitabu cha Zaburi kinasema hivi: katika shida yangu nalimuita Bwana, katika shida yangu. Manake ni kwamba unapopita kwenye shida, unapopita kwenye changamoto, unapopita kwenye magumu, unapopita kwenye mateso, una uhalali kabisa wa kumuita Mungu na Mungu akakusaidia. Yaani una uhalali kabisa wa kuhitaji msaada kutoka kwa Mungu na Mungu mwenyewe akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakuja kujiuliza swali hili moja: kwa nini Mungu akusaidie? Sijui kama umeshawahi kujiuliza kwa nini Mungu akusaidie. Ni kweli kabisa unataka msaada kwenye ndoa, ni kweli kabisa unataka msaada kwenye kazi, labda unataka msaada wa uponyaji kwenye biashara, kwenye masomo, mahali popote pale kwenye maisha yako, uchumi wako. Sasa unataka msaada wa Mungu, ni sawa, tunafahamu hivyo, lakini kwa nini Mungu akusaidie? Kwa nini Mungu akusaidie? Na msingi mzuri wa Mungu kukupa msaada wake, okay, nikusaidie kitu kimoja. Unajua wakati wote ukianza na Mungu kwenye jambo lako la aina yoyote lile, itakuwa rahisi sana Mungu kuja kukusaidia ama Mungu kuleta msaada wake mahali ambapo unaweza ukakutana na changamoto ama unaweza ukakutana na shida, lakini lazima uwe umeanza na Mungu. Sasa watu wengi sana wamekuwa wanaanza kwa akili zao wenyewe. Kuna watu wanaanza kwa sababu tu wana experience kwenye kitu fulani. Kuna watu wanaanza kwa sababu tu wana kiwango fulani cha fedha, wanasema acha niwekeze kwenye biashara, wanamsahau Mungu. Kuna watu wanaanza mahusiano kwa sababu tu si wameshapendana juu kwa juu, wanajikuta wanaingia kwenye mahusiano, wanamsahau Mungu. Watu wengi wameanzisha vitu mbalimbali kwenye maisha yao pasipo kumshirikisha Mungu, hawajaanza kabisa na Mungu. Sasa narudi kwenye swali letu la msingi, kwa nini Mungu akusaidie? Kwa nini Mungu akusaidie? Mwanzo wa jambo lako ulimshirikisha Mungu? Kwa sababu wakati mwingine unaweza hata ukakosa uhalali. Nikusaidie kitu kimoja. Huu mfano sijui, nadhani tutauelewa wote. Nadhani tutauelewa. Imagine unapita mahali, labda wewe ni mgeni kwenye hiyo mitaa au kwenye hilo eneo. Unapita mahali mwenyewe, unatembea zako ama una usafiri wako, unapita na unakuta watu wamekaa mahali, wamekaa hapo pembeni na sijui unaamua tu kuwapita wakati mwingine bila hata salamu. Unapitiliza mwenyewe, labda uko bize. Unapita unawaacha, haujawasalimia, haujaonyesha nidhamu, haujaonyesha utii wa aina yoyote.
Unawapita. Unafika mbele ulikokuwa unaenda, unakuja kugundua kwamba hakuna njia inayotoka. Maanake ni kwamba ulikuwa unaenda mwisho, yani mbele kuna ukuta. Kwa hiyo kitu cha kukusaidia hapo ni lazima urudi, utafute njia nyingine, kwa sababu ulikuwa mgeni hapo. Nakupa huu mfano uweze kuelewa na uunganishe kabisa na maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo umekuta hakuna njia mbele, unaanza kurudi. Hasa kitendo cha kurudi unakuja kuwapita tena wale watu ambao uliwaacha hapa na ukawapita, haukuwasalimia kabisa. Uliona ni kama takataka, sijui ni kama watakupotezea muda. Mwisho wa siku unaanza kurudi na unawakuta wamekaa pale pale. Na zamu hii wanakuangalia kabisa. Wanajua kabisa huyu mtu kakosea, hakuna njia kule. Lakini tulikuwa tuna uwezo wa kumsaidia, ila hata kusalimia, hata kuonyesha nidhamu, hata kuonyesha utii. Kwa hiyo tusingekurupuka kukwambia tu hakuna njia wakati haujatoa hata salamu yani. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wakati unarudi unaanza kujiuliza sasa, niwaulize njia inayotoka ni ipi, au nifanyeje? Unajikuta unakutana na changamoto sana, changamoto sana. Lakini kwa nini tu usingosalimia? Alafu wakati unaendelea na safari wakakwambia, ndugu yetu, huko njia haitoki, hakuna njia, jaribu kupita pale kwa sababu hao ndo wenyeji. Si ndivyo? Sasa hiki kitu jaribu kurelate na maisha yako ya kiroho. Jaribu kurelate. Jaribu kuunganisha na maisha yako ya kiroho. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani msaada wa Mungu kwenye maisha yao, lakini hawakuanza na Mungu. Wakati unaingia kwenye mahusiano yako, Mungu hakuhusika kabisa. Yaani ukampita Mungu. Mungu alikuwa amekaa mahali fulani, ukampita kabisa, pap, ukaingia kwenye mahusiano na huyo mtu. Mapenzi moto moto, yani hamsikii chochote, hamwambiwi, hamuelewi chochote. Lakini jaribu kucheck mnapokuja kuanza kukutana na maugomvi ndani ya ndoa, mnapokuja kuanza kukutana na changamoto kwenye mahusiano yenu, roho za kuachana zinaanza kuwavaa, mnaanza kupigana, wengine walikuwa wameficha makucha, sasa mmeingia kwenye mahusiano ndo wanaanza kuonyesha, huyu anachukia ndugu zako, huyu tabia ya ulevi, huyu tabia ya uzinzi, huyu ana yani chuki zinaanza kuonekana, zinaanza kuonekana. Imagine, nakumbuka Mungu ulimpita hapa. Ulikuwa tu na akili zako ukampita ukamwacha hapa. Imagine wakati unarudi kuomba msaada, unaanzaje kwa Mungu? Unaanzaje kwa Mungu? Tunarudi kwenye swali letu la msingi. Kwa nini Mungu akusaidie? Hiki ni kitu ambacho hakikisha unakizingatia sana. Kwa nini Mungu akusaidie? Mwanzoni ulikuwa wapi? Kwa nini haukumshirikisha jambo lako? Manake ni kwamba hukuona kwamba Mungu anafaa kukusaidia. Huo ndo ukweli halisi. Kuna watu wengi sasa hivi wanapitia shida kwa sababu hukuona kwamba Mungu anaweza kukusaidia kwenye hilo jambo. Ndio maana ukaanza kwa akili zako, ukaanza tu kwa sababu una kiwango fulani cha fedha kwenye account, acha nikachukue mzigo. Angalia sasa unavyopata shida kwenye biashara yako. Kazi umeipata kwa rushwa. Angalia sasa unavyopata shida ya kulinda hiyo kazi. Yaani unazidi kuongeza rushwa, unazidi kuongeza rushwa ili tu kulinda hiyo kazi. Wengine wanapoteza hata heshima ya miili yao kwa sababu ya kupata kazi. Mwisho wa yote ni nini? Manake ni kwamba haukuona kwamba kuna namna Mungu anaweza akakusaidia kwenye jambo lako. Na wakati mwingine ni kusaidia hiki kitu, Mungu anakaa kimya kwa sababu wewe ulikaa kimya mwanzoni wakati unatafuta mambo yako. Wakati unaanzisha hiyo biashara ambayo sasa hivi inakusumbua, ulikaa kimya kwa Mungu. Haukutaka kabisa Mungu aingilie kati, ulinyamaza. Wakati unaingia kwenye mambo yako mwanzoni, ulikaa kimya, haukumshirikisha Mungu. Imagine Mungu anakujaje kuingia na kuanza kukusaidia wakati hakuanza na wewe. Nikusaidie kitu kimoja, nikusaidie kitu kimoja. Unapomruhusu Mungu aanze na jambo lako, unapomruhusu Mungu mwanzoni kabisa mwa jambo lako, ikitokea ukapata changamoto yoyote, una uwezo na una ujasiri wa kutosha kabisa wa kurudi mbele za Mungu na kumuuliza Mungu, Mungu liniruhusu niingie kwenye hii ndoa, nilikuomba ukaniletea huyu mtu, jaribu kuangalia hizi changamoto ambazo nakutana nazo. Mungu, sasa mimi nifanye nini? Mungu, nilikuomba kuhusiana na hii biashara, lakini jaribu kuona vile ambavyo nazidi kupata hasara, madeni yanazidi kunizonga, na uliniruhusu kabisa Mungu, nilipata amani, nifanye nini? Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani una nafasi ya kurudi na kumhoji Mungu. Hizi ni siri na kupa siri za ufalme. Una nafasi ya kurudi na kumhoji Mungu kwamba Mungu, niliomba kitu fulani na nilipata amani kabisa, na uliniruhusu kabisa. Kuna maelekezo nilipata kupitia amani ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Kuna maelekezo nilipata kupitia mafundisho ya madhabahuni. Yaani uliruhusu niingie kwenye hili jambo. Lakini mbona sasa mambo yamebadilika? Mbona yamebadilika? Mungu, nafanya nini? Sasa wale watu wenye ujasiri wa kuzungumza hizi kauli ni wale ambao waliruhusu kuanza na Mungu kwenye mambo yao. Imagine hukuanza na Mungu na umeingia kwenye changamoto za mahusiano. Hukuanza na Mungu na umeingia kwenye madeni kwa sababu biashara haijaleta matokeo mazuri, umepata hasara za kutosha. Imagine ulipata rushwa ama uliingia kwa rushwa kwenye kazi yako. Jaribu kucheki namna ambavyo unapambana kukilinda kiti chako. Kwa hiyo rushwa zinazidi kuongezeka day by day. Imagine unavyotumia nguvu kukihifadhi ama kukilinda kitu ambacho haukukipata kihalali. Mungu hakuhusika kabisa na upatikanaji wa hilo jambo. Imagine ulitegemea watu na miungu yako, wakati mwingine ukaona ni bora uende kwa mganga wa kienyeji ili upate hiyo kazi.
Ukaona ni bora uende kwa mganga wa kienyeji umpate huyo mume, huyo mke, ili uilinde ndoa yako. Kuna wengine shuhuda zinakuja madhabahuni, wakaona ni bora waende kwa waganga wa kienyeji ili wapate mtoto. Hivyo nadhani ukipata mtoto kwa mganga wa kienyeji, huyo ni mtoto. Watu wengine tumekuwa tukijitengenezea mabomu makubwa sana kwenye maisha yetu, na kwa bahati mbaya hatujui. Ulitegemea watu, na Biblia inasema amelaaniwa mtu yeyote yule anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga, alafu moyoni mwake amemwacha Bwana. Wengi tumetegemea connection za wazazi, tumetegemea connection za mjomba kwa sababu yuko pale, tumetegemea connection za anko, za marafiki kwa sababu ametangulia kwenye ile ofisi, ngoja anitengenezee mazingira na mimi niingie. Umemsahau kabisa Mungu kwamba ana nafasi yake kukusaidia. Kwa nini Mungu akusaidie? Turudi kwenye swali letu la msingi. Kwa nini Mungu akusaidie? Haukuwa interested naye, haukuonyesha nia ya kusaidiwa na Mungu mwanzoni. Kwa nini sasa hivi Mungu akusaidie? Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Kitabu cha Isaya 48:17, neno la Mungu linasema hivi: BWANA mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni BWANA Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Mungu anajitambulisha hivyo kwenye maisha yako. Yeye ndo anayekuongoza katika njia ambayo wewe unapaswa kuifuata. Yeye ndo kiongozi mwema kwenye maisha yako. Yeye ndo kiongozi mwema kwenye mambo yako. Lakini kwa bahati mbaya sana tumejikuta tunaanza kwa akili zetu, tumejikuta tunaanza kwa fikra zetu, tunaanza kutegemea misaada ya watu wengine, misaada ya waganga wa kienyeji. Imagine, na ukienda kwa mganga wa kienyeji, wengine wanatoa mpaka sadaka kubwa sana, wengine wanatoa vitu vya ajabu ajabu, wanatoa wanyama, wanatoa vitu vya ajabu ajabu ili wapate msaada wa mganga wa kienyeji ambaye ni mwanadamu mwenzako, mwanadamu mwenzako. Na usije kusahau hiki kitu, nilisema atakuja kupata neema. Acha tumalize haya maombi. Nilisema atakuja kupata neema ya kuomba na wale wote ambao waliwahi kutoa sadaka kwa waganga wa kienyeji, waliwahi kutoa sadaka makaburini, waliwahi kutoa sadaka sijui kwa mizimu, yani waliowahi kutoa sadaka kwenye miungu mingine. Una nafasi ya kuja kuomba madhabahuni, kwa sababu mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Ulipotoa sadaka kwa mganga wa kienyeji au makaburini, haukuiacha tu sadaka yako pale, uliacha na moyo wako pale. Na ndio maana kuna vitu vingi sana vitaendelea kuandama maisha yako. Kuna ndoto nyingi sana utaendelea kuziota za ajabu ajabu. Kuna machangamoto mengi sana yataendelea kuibuka kwenye maisha yako kwa sababu uliuacha moyo wako. Haukuacha tu sadaka. Mahali ambapo unapeleka sadaka, unaupeleka na moyo wako. Kuna mtu ananielewa? Usije ukadhani tu bwana, nilimpa tu zile fedha, niliacha tu zile fedha, nilipeleka tu ule mfugo. Hapana. Uliupeleka na moyo wako. Na ndio maana leo hii unapitia changamoto kubwa sana. Watumishi tunaanza kupambana katika maombi ya kukukomboa, maombi ya kukusaidia kwa nguvu kubwa sana, lakini wewe ndio ulifungua huo mlango wa shida. Turudi kwenye swali letu la msingi. Kwa nini Mungu akusaidie? Na mimi naomba nikuache tu hapo. Naomba nikuachie hapo. Unachokililia sasa hivi, unachokiomba mbele za Mungu sasa hivi, msaada unaoutaka mbele za Mungu sasa hivi, jambo lako ambalo sasa hivi unalisogeza mbele za Mungu kwamba limeharibika, labda ni ndoa, masomo, kazi, biashara, chochote, afya yako, chochote ambacho sasa hivi unakisogeza mbele za Mungu kuhitaji msaada, labda kimeharibika. Nataka nikuulize hili swali. Kwa nini Mungu akusaidie? Ulianza naye? Kwa nini Mungu akusaidie? Najitahidi sana kuwa muwazi ndani yako. Kama hukuanza na Mungu, una nafasi ya kuanza na toba, kwa sababu Mungu hawezi kusikia maombi yako, unajua, bila toba. Ulimkosea sana Mungu. Unapoenda mbali na Mungu, unapomwacha Mungu, ni swala tu la kutenda dhambi. Umemkosea Mungu, umemkosea Mungu. Kwa hiyo unapomrudia Mungu, anasema nirudieni mimi. Ni lazima tutubu, tumrudie Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ulimwacha Mungu, ukaamini miungu mingine, ukaamini wanadamu, rudi kwa moyo wa toba, mwambie Mungu nisamee kwa hiki nilichokitenda kwenye maisha yangu, nikaingia kwenye haya mahusiano, kumbe kuna uharibifu. Mungu nisamee kwa hiki nilichokitenda kwenye kazi, kwenye biashara, nikaingia kwa akili zangu, kwa sababu nina experience ya kutosha, nina uzoefu wa kutosha, lakini kumbe mbele kulikuwa kuna uharibifu na sikuligundua hilo. Wewe ulikuwa unaliona Mungu, lakini hukuweza kuniambia chochote kwa sababu sikukushirikisha chochote. Turudi kwenye swali la msingi. Kwa nini Mungu akusaidie? Kwa nini Mungu akusaidie? Kama hukuanza na Mungu, anza na maombi ya toba. Na kama ulianza na Mungu, endelea na maombi ya kuhitaji msaada kutoka kwa Mungu, maana msaada wa Mungu utakuja haraka sana kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu alianza na jambo lako. Na nakupa tu angalizo, kama kuna chochote unataka kuanza nacho, hakikisha unaanza na Mungu, ili kitakachoharibika mbele ya safari, tatizo litakapotokea mbele ya safari, una nafasi ya kurudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu, nilikuomba juu ya jambo hili na uliniruhusu niingie. Naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Leo ni siku ya 12, tumekamilisha kwa ushindi kabisa na nina furaha kiukweli. Idadi kubwa sana ya watu inazidi kuongezeka katika ratiba ya mfungo, na Mungu akusaidie. Neno la Mungu linasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, kwa sababu utukufu wa mwisho huwa unakuwa mkubwa zaidi kuliko wa kwanza. Sasa kama tumeziona shuhuda nyingi sana ambazo Mungu anatenda madhabahuni kipindi hiki cha mwanzo, manake ni kwamba siku za usoni, siku zinazoendelea, shuhuda zitakuwa nyingi sana. Ni matumaini yangu wewe ni mmoja kati ya watu ambao watakuja kusimama kushuhudia hapa. Nikutakia wakati mwema, tukutane kesho kwenye siku yetu ya 13 ya mfungo wa siku 21 madhabahuni. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Shalom.
Anza na mimi, anza na mimi Yesu, akili yangu. Anza na mimi, anza na mimi Yesu, akili yangu. Matatizo kila kukicha, hofu ya kifo nayo imetanda, sitaweza bila ya wewe, usiniache Bwana. Nilikoliweka tumaini, kumbe nako hakuna msaada. Nimeona nikutazame,